Katika kisa cha kutamausha, familia moja kutoka duka moja ya Narok imejikuta bila makazi baada ya kufukuzwa mapema asubuhi ya jana na kikosi cha polisi waliobeba silaha. Familia hii ambayo imeishi katika eneo hilo kwa miaka mingi inadai ilifukuzwa kwa nguvu kutoka nyumbani kwao bila taarifa yoyote ya awali. Kwa mujibu wa mashuhuda, polisi walifika mapema asubuhi. Inaripotiwa kuwa baadhi ya maafisa walikuwa wakisafiri katika gari binafsi. Familia inadai kwamba maafisa hao hawakuamuru tu kuondoka nyumbani, bali pia waliharibu mali zao na kusababisha uharibifu mkubwa. Afisa mkuu katika kituo cha polisi cha Ntulele alisema kuwa kufukuzwa kwa familia hiyo kulifanyika kwa kufuata amri ya mahakama, lakini familia inasisitiza kuwa hawakuwa na taarifa yoyote kuhusu amri hiyo.
The people came, they just started their work immediately. They are so authoritative. We come out, we remove our things. They are telling us to remove our things very fast. We are so surprised. It was so much painful. And I just went and called my dad when he came out. All the cars were there. And we are so much painful about this.
Askari walikuja asubuhi, sisi tulikuwa tunalala kitu kama 6:30. Walikuja wakaanza kutuambia tokeni, tokeni without any notice, na kutuambia muhame before this day ama muhame before siku 2.
Alafu tukamuuliza hii court order alitoka lini? Alafu akasema tu hii court order alitoka mwezi wa 6.